Ananiona. Namwambia ya mwana mzee bado niko. Niko nachongwa na Yesu na ananitengeneza. Wewe kama hutaki kusimama ndani ya Yesu, shauri yako. Simama ndani ya Yesu. Umwone Mungu. Hata mzee wangu namwambia simame ndani ya Yesu, amuone Mungu. Hii tunaonana dunia yote. Nisipokuwa hapa ananiuliza uko wapi? Mbona sikuona? Leo ananiona, anione vizuri. Namwambia aokoke, Yesu ni Bwana. Haleluya. Natumia lugha kidogo. I'm sorry. Namwambia omukwano. Ondaba ni madhabahu wano. Yogera ekigambo kya Mukama Katonda. Nawe tukutuukirize. Hiyo message nyumbani kufikia mzee wangu. Mzee nani yuko? Kwa maana alikuwa anateta sana.
Amen.
Ananiona niko. Sijakufa. Namwambia nimechongwa na Yesu. Hata kama wewe uko na mzee wako, wacha kuogopa mzee. Unamwambia uko mzima, Yesu ni Bwana. Lakini ukiambiwa salamu alaykum alaikum salaam, sababu pilau imeiva. Hata kama ulizaa watoto huko na umeokoka, simama na Yesu, simamisha injili. Uachane na mambo ya kujiuliza nyinyi. Mwambie nimeokoka, Yesu ni Bwana. Familia yote nimeokoka, je, ni peke yangu? Haleluya. Lakini sitingishiki. Kuna wakati hata watoto walinikataa. Mimi niko hapa kama bonzo. Niko kama bonzo. Mtu akiniona hapa anaona Mama Jane hajielewi, hajitambui. Lakini mtumishi wa Mungu anajua Jane anajitambua. Na Mungu wangu anajua Jane anajitambua. Mungu wangu ametenda hayo yote. Ni Mungu. Si cha kusema ati mwanadamu. Kwa mwanadamu anaweza kunifikisha mahali nimefika. Wewe unaweza kunipa uhai niko nao. Ni Mungu. Hata huyo mzee ni wa mapesa hawezi. Anasikiliza mahali hata asikii. Hawezi. Hiyo ni kwa Yesu, I love you, tuzae watoto tusogeze maneno mbele. Yaani maneno ya kidunia si neno la Mungu. Neno la Mungu linasogeza pale madhabahu. Neno la Mungu liko. Alisikiza watoto wako waokoke kwa jina la Yesu. Kwa huko naambia ni mkaswali, msiache Mungu. Msiache Mungu. Hata kama mnaswali mzame kwa kuswali na kutafuta Mungu. Sitaki mtoto wangu aende kwa mganga. Na nishamwambia mtoto ataenda kwa mganga hakika wewe. Vile mambo yalifanyika hapa anti yangu na mtoto wake kufa kwa madhabahu ya uganga huko. Pia nyinyi hivyo hivyo.
Amen.
Hiyo laana nitaachilia kwa kizazi changu. Mtoto wangu ataenda kwa mganga, akufe huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ilitokana na mamangu mzazi. Mamangu alikataa uganga kabisa maisha. Alikataa. Mimi nilipelekwa Alhamisi kwa mganga, nilipigwa na vichapo na mganga. Anaambia mama amenipeleka kwa umeletwa nini huyu? Mzazi nilipiga vibao kwa matako tukikimbia wewe. Na nimeenda kutafuta usaidizi lakini napigwa. Kwa hivyo mamangu mimi alibadilika huyu mganga akaanza kunipiga. Kwa maana alisema hakuna kizazi kitaenda kwa waganga.
Amen.
Kizazi chako kitaenda kwa mganga hata siku moja. Lakini mimi nikaona amekufa, wacha ni Oh, nilitengeneza huko Alhamisi tukapita kwa miwa sijui wapi kwa sielewi ni wapi. Mwanangu, tulikuja leo tukifika tumekata kata na nyasi nini? Tunatafuta magari macho yametutoka na msichana na mgeukia na mpiga na mwambia mbona umeendesha huku? Tulivurutana kwa hiyo barabara wewe. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mniache nihubiri injili. Kwani Mungu amenitoa tuwe ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokaa wewe kaa. Simama na Yesu, tuache msaka kwa Yesu. Unapocheza cheza kiroho, Yesu akutumie na aweze kukufungua. Unapoimba imba kiroho, Yesu akutumie aweze kukufungua. Akutoe katika dhiki, akuonyeshe mema.
Amen.
Malizia, soma hapo pote, malizia mahali nimebakisha.
Amen. Shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Haleluya.
Amen.
Aliwatoa katika dhiki. Aliwatoa katika utu wa mauti na giza. Tunguli. Baba aliye mbinguni alivunja vyote. Alimaliza hayo maroho. Alimaliza hayo matunguli na mazingaumbwe. Alimaliza hiyo mihangaiko ilikuwa inawahangaisha. Aliwaonea umekosa. Lakini yeye ni Mungu wa rehema. Angalia dhambi tunazofanya kila siku.
Ni vya wapi? Naweza sema ni ya kwetu, kumbe ni huku Mombasa mahali kwani mnazunguka. Naweza sema ni Mombasa, ni kumbe Migori mahali nilikozaliwa kwa kina babu.
Amen.
Sasa siwezi jua ni wapi, lakini Mungu wa rehema alikamata hizo vifungo vyote, alikatakata nira zote, kila madhabahu za kuzimu aliyehangaika, Yesu mwana wa Mungu alimaliza.
Amen. Amen.
Kwa nini wewe dada usisimame na Yesu uweze kuvunjiwa maroho, uweze kuvunjiwa nira na madhabahu?
Jina la Yesu.
Unasema Yesu ni Bwana, lakini hata akikuuliza leo mimi ni Bwana kivipi, huwezi kujieleza. Utasema nasikia wanasema yeye Yesu ni Bwana, na mimi nataka niseme Yesu ni Bwana. Anakuuliza Yesu Bwana kivipi? Kwa moyo hayuko, neno lako ulitaki, mtumishi wa Mungu anamdharau. Hata akiongea anasema anaongea ninahubiri haraka atoke, sisi ni nyumbani. Unasema Yesu ni Bwana. Yeye alitumwa na Mungu, nenda Yerusalemu na kuachia kondoo. Wanakuja na vifungo, wanakuja na minyororo, wamefungwa katika kamba, wako katika shimo za mauti. Ninakutuma ndio ukomboe zile roho. Umeingia umepata Mungu hapo mahali hapa, anatumia mtumishi wake. Unaanza dharau, unaanza kiburi, alafu unasema nataka kufunguliwa. Rudi wapendwa, usijali nini unapitia.
Amen.
Yesu ni Bwana, anaweza. Usijali ndoa ilivunjika miaka 50 iliyopita. Bwana Mungu anaweza kurejesha.
Amen.
Bwana simame na umwambie Baba, nadai ndoa, ile ndoa inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini siyowezekana kwa Mungu?
Amen.
Mungu amenitendea mengi sana mimi Jane. Kushuhuda kila siku ndio hatuwezi, lakini Mungu amenitendea mengi. Kukaa mahali hapa na nikae vile nilivyo haikuwa kazi kidogo. Mungu wangu aligharamika, mtumishi wa Mungu aligharamika.
Amen.
Kunifungia na kuniombea, mimi nabundira. Ninashiba kweli mpaka nageuka mpe. Mtumishi ako na njaa. Kwa maana Mungu ametuma roho yake ndani yake.
Amen.
Amefanya mzama mpaka naona Jane amelemewa. Na bila kumwongelesha mtumishi huyu yeye atakaa kwa jitambua na jinei mpaka nimuongeleshe. Amenifungia ataniombea bila kuniambia. Mimi naona tu mambo yanapasuka tu. Mambo yanapasuka tu. Nasema tu Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Lakini sijui nani anagharamika. Kwa hivyo anapogharamika juu yako, mheshimu.
Amina.
Haleluya. Ndio huyu Mungu aweze kufungua katika vifungo. Anapoinama, anapoinuka, anapokaa, anapozama, anapolala, anapokosa kulala, anapotoka juu ya kitanda labda kwa sikavu, Mungu anatenda jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Anaelekeza vilivyofunguka, anafungua vyote. Ukiona huwezi kitu, utakuja kuwa kitu siku moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wenzangu, msimame na huduma. Si mchezo, kazi ni ngumu. Utaongelewa, utadhihakiwa, utatukana, utapewa majina, utatukana pamoja na mtumishi wako. Mwambie Yesu ni Bwana.
Amen.
Sasa malizia.
Amen. Na wamshukuru, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapigo ya chuma. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, anavunja kila dira yote, anakuregesha mahali panapofaa, anakutoa katika huko gizani, anakutoa katika umbwa mwitu, anakutoa katika manabii wa uongo, anakutoa katika madhabahu za kuzimu, anakuweka katika mwangaza.
Amen.
Lakini ukosefu wetu na upumbavu wetu, maovu yetu ndio yanatulegesha, tunaanza tena kujitesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ujinga tulio nayo na upumbavu, Mungu amekutendea vile Jane imetendewa. Ni kazi ya Mungu, amegharamika na mtumishi wake kufika pale imefika.
Amen.
Tena naanza kudhihaki madhabahu, naanza kusema nimenitoka mpaka nimekunywa pombe. Jicho linanitoka, nasema na ikae. Kwa nini? Mimi najua kuhubiri, naweza kufungua kanisa. Unaona upumbavu? Unaona ujinga?
Amen.
Pia hivyo ndio tulivyo wengine. Nasema kama kazi nilipata kuna lazima niende huko. Ni kwa nini ndio madhabahu peke yake? Ah, akae kuna madhabahu yake nao kina Monica au kina nani hao? Ah, pia mimi ni mwanaume natafuta na pesa. Mimi ni mwanamke ninapiga vitenge. Mimi ni nini?
Wapumbavu. Haya maovu tunayofanya yanaturudisha katika ukosaji wetu tena. Ulitoka, ulitubu, uliomba toba, Mungu akakusamehe, ukakuwa mwana mzuri. Angalia roho ya baharini imekuingia, bado unaingia madhabahuni ukatae. Umeshindwa peke yako, mwambie mtumishi, kuna roho inaniingia na nifaa, naona wewe si kitu, naona nikose nikukosee, lakini si mimi, Baba nisaidie. Mtumishi tuliyopewa madhabahuni ako na hekima nyingi, atalegea na atakufunza na utalegea.
Amen.
Hata nikufundisha usiseme ni mimi, wewe mwambie Baba ni wewe unajua.
Amen.
Wewe simama na Yesu, tusirudi nyuma, tuache majigambo, tuache majivuno, tuache kujua, tuache kusema mimi ni mimi.
Amen.
Anayejua, aliye juu ni yeye, ndio mwenye kila kitu mpendwa.
Amen.
Sisi hatuna lolote, sisi ni udongo tena ni mavumbi. Anytime tunatoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia.
Amen. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti.
Amen.
Amen.
Kila nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Kila kanisa unayoingia umesikia neno? Hapana. Hiyo neno nahubiri kwa sababu yangu. Hata hii nahubiri hapa kuna sasa wananibeba. Ole wako. Ole wako mpendwa.
Amen.
Ni neno la Mungu limetoka. Wacha kuchukia neno la Mungu. Hata kama limehubiriwa na Sunday school, chukua ile ni neno limetoka kwa Mungu. Hata limehubiriwa na nani? Hilo ni neno la Mungu, wacha kuchukia neno.
Amen.
Hilo ni neno la Mungu mpendwa. Linakufungua mahali. Hata Sunday school wanapokuambia furahia kila wakati, furahia tena furahia.
Amen.
Ulikuwa na huzuni, chukua ile neno weka kwa roho, furahia.
Amen.
Toa yale yenye mna nini ilikuwa umeingia nayo kanisani. Chukua neno la Mungu likujenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia.
Amen. Wakamlilia Bwana katika shida zao, akawaponya na shida zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hayo tumetenda, tunatenda maovu tena mengi, lakini tunarudi nyuma, tunamlilia Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anatusamehe hizo shida zetu zote.
Amen.
Anatusamehe na turejeshe hekaluni mwake, anatusamehe na turegeshea baraka, anatusamehe na tufungulia maisha. Unapokuwa unakilia, Mungu anafungua. Ni shida gani unaweza kuwa nayo?
Amen.
Yeye amekusamehe. Songea mbele, lilia Mungu. Tubu na ujiachilie.
Amen.
Sema anayekusumbua, yeye anaregesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kuwa na shingo ngumu, tuache kuwa na mioyo ngumu. Yesu yuko hapa kwa ajili yetu.
Amen.
Yeye umekuja hapa kwa ajili ya nani? Si ujiulize hiyo sababu. Umekuja hapa kwa ajili ya Yesu. Na Yesu ni neno hili.
Amen.
Unapokataa kusikia hili neno, umemdhihaki Mungu, umemkataa. Wewe uko tu kucheza na kwenda nyumbani. Hakuna shida, utafunguliwa, lakini kubali neno.
Amen. Amen. Kulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao.
Haleluya!
Amen.
Hilo neno nayokataa mpendwa, hilo. Hilo ndio linatuma likutoe katika shida na maangamizo.
Amen.
Hilo neno nayochukia chakula cha Mungu, hilo ndio linalotumwa ukule ushibishwe, liweze kukutoa katika shida.
Amen.
Hilo neno nayokataa. Neno ndio ufunguo mpendwa. Hilo neno linatuma liweze kufanya msako na Roho wa Mungu aweze kufanya msako katika ile mambo amezaliwa na kufanya patient. Hii sio shida iko wapi katika huyu Jeni?
Amen.
Hilo neno. Na mtumishi wa Mungu anapata ufunuo.
Amen.
Anajua kumbe Jeni alikatwa kitovu, kitovu chake kikazikwa katika kaburi ya kuzimu. Anaanza kuchukua pia neno. Anadai kwa Mungu na neno. Ulisema hivi Baba, huyo mwanao alituma nimfungue. Anatumia neno. Hili neno unayokataa, hili neno ndio lililotumwa liweze kutufungua wapendwa.
Amen.
Wapendwa, tupende neno mpendwa.
Amen.
Wacha kupenda mapokeo.
Amen.
Wacha kutapaa kanisani ukipokea mapokeo. Wewe pokea neno. Hili neno ndio litakufungua. Neno ndio uzima wako. Neno ndio uponyaji. Neno ndio kifunguo kwa kila jambo. Hakuna kitu kingine. Tupende Yesu. Tupende neno.
Amen.
Mungu mwenyewe ni neno. Unapochukia hilo neno, umemchukia Baba aliye juu mbinguni mwenyewe. Jamani, mubarikiwe sana na nawapenda na nawapenda sana.